Hostel.
Okay.
Kwa hiyo nyumba unayoiona ni jengo la kupanga, lakini hostel yetu iko hapo, ndo hawa vijana wanakaa.
Ni hostel. Okay. Okay.
Kwa hiyo masomo yetu kwa ujumla kuna day scholar na boarding.
Na boarding.
Kwa hiyo hawa day scholar wanakuja hapa asubuhi, wanalipa shilingi 350,000 kwa mwaka, na boarding 640,000 kwa mwaka.
Na wanalipa ngapi kwa mwaka? Na boarding kwa mwaka. Ni reasonable tu, hela ndogo.
Ndio. Lakini bado hawa wa day scholar wanapata chakula cha mchana hapa kila siku.
Okay. Sasa hivi unao wangapi?
Na wale wa day sasa hivi kwa boarding tunao 20, lakini jumla tuna wanafunzi 69.
Jumla 69.
Jumla 69.
Na walimu unao vizuri?
Na walimu niko nao. Na timu ya walimu 14, ya wengine ni board member, lakini wale ambao ni management kwa ajili ya kufundisha jumla wako 9.
Jumla wako 9.
Wako 9.
Kwa hiyo ukimaliza kule ndio mnawahamisha wote, mnaenda kule.
Kwa hiyo tukimaliza kule, kwa sababu boarding zitakuwa zijakamilika vizuri, lengo letu ni kwamba tukihama ile hostel tuna reserve, tunaendelea kubaki nayo.
Hapa pabaki boarding. Mpaka baadaye mtakapojenga hostel kule.
Baadaye tutakapokuwa tumekamilisha hostel ndio tunahamisha na crew nyingine ya wanafunzi.
Kwenye GPE unakumbuka ulikuja.
Ndio nilikuja.
Nyinyi mlicommit kiasi gani?
Tulicommit 2 billion.
2 bilioni ambayo iko kwenye bajeti yenu ya activities zenu.
Yes. Ambayo iko kwenye bajeti yetu ya activities zetu ambazo tuna operate.
Kwa muda gani?
Ndani hiyo tulio jicommit ni mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo mimi nimepita hapa kwanza kuwapongezeni na kuwashukuruni kwa sababu nakumbuka kwamba nyinyi mlikuja kwenye grupu la NGOs, mlikuja, mliitikia wito wangu, na nifurahi kusema commitment za mkoa wa Mara ndo zimeongoza kitaifa.
Ndio. Sawa sawa, asante sana. Sawa sawa. Sawa. Amina. Asante sana.
Tulijicommit 155 billion na mkoa uliofuata nafikiri ni bilioni 20.
Ndio. Kwa bilioni 20 na moja kitu.
Kwa hiyo 20 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa sababu tuliwashirikisha na mkaelewa.
Amina.
Kwa hiyo na kwa kuwa ni bajeti yenu na ni matumizi yenu, maana yake sisi tutakuwa tuna monitor tu kwamba tunapata ile taarifa ya matumizi ya fedha zenu kwa mujibu wa bajeti yenu, ili tuone at the end tumeweza kufanikiwa matumizi ya shilingi ngapi.
Ndio. Ndio. Ya fedha zetu. Yetu. Shilingi.
Kwa hivyo nikasema pia nipite niwapongezeni, niwapeni shukurani zetu za serikali na kuahidi kwamba sisi nyinyi ni wadau wetu all the time.
Tunakushukuru sana. Asante sana. Sawa sawa.
Kukiwa na jambo njooni.
Asante sana.
Kwa sababu serikali bila mdau mshirika wa maendeleo haiwezi kwenda.
Haiwezi kaenda.
Yes, kwa hiyo NGOs na World Changer ni watu muhimu kwetu mkoa wa Mara.
Ndio. Ni kweli.
Mnaonyesha mfano mzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema leo kwa kuwa niko Mugumu Serengeti, ni vizuri pia nije kumwambia mdau kwamba lile jambo lile limezaa nini?
Sawa. Nimezaa matunda.
Matunda mazuri. Kwa hiyo kule mimi nimesifika na kwa uongozi mzuri, lakini nyinyi ndio mlionifanya kule waone kwamba mimi ni kiongozi niliyefanikisha programu ya serikali.
Ni kweli. Mzuri. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa lazima nije kuambia jamani, asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Na ile bajeti iliyotengwa basi itumike kama ilivyotengwa, ili tuwarudishie feedback mzuri, ili tuendelee kupata heshima katika mkoa wetu wa Mara.
Asante sana.
Mara zote mimi nasema mkoa wa Mara ni mkoa mzuri. Watu wasije wakafikiri Mara hii ndio Mara ile. Hii ni Mara yenye mabadiliko. Na watu wa Mara wanapenda maendeleo. Watu wa Mara wanapenda kushirikishwa. Watu wa Mara wakilielewa jambo wanalisimamia na watalitekeleza. Kama ambavyo nyinyi mlilielewa, mkalisimamia, mkalitekeleza.
Na kulitekeleza.
Ndio maana tumeenda kule Dar es Salaam, mkutano mkubwa kabisa, na sisi Mara tukaonekana ni watu ambao tuna vision ya uongozi na tunasikiliza, tunaopewa maelekezo tunayasimamia na kuyatekeleza.
Ni kweli. Ni kweli. Na kuyatekeleza.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.